A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibuni tena ndugu zanguni waumini Waislamu, watazamaji wapenzi, kwenye mazungumzo yetu kuhusiana na mfumo wa utawala katika Uislamu. Tukiwa hiki ni kikao cha 10 tunachoendelea nacho kuhusiana na maudhui haya, huku tukielezea na kufafanua maneno yaliyozungumzwa au yaliandikwa na Imam Ali katika ujumbe wake na risala yake kwa Malik Ashtar, ambaye alikuwa amemteua kama gavana aende katika mji au maeneo ya Misri, awe kawa ni gavana chini ya utawala wa khalifa. Khalifa akiwa ni Imam Ali, khalifa wanne wakati wake. Sasa tukiendelea na sehemu ambayo tulikuwa tukizungumzia, tulifika mahala ambapo tumetaja msingi muhimu sana ambao hata katika Umoja wa Mataifa unakubalika na unatumika katika kufuatilia haki za kibinadamu. Haki za kibinadamu zinategemea baadhi ya misingi. Miongoni mwa misingi muhimu ni msingi huu ambao Imam Ali alielezea, ambao pia msingi huu umeandikwa kwenye kuta za nini, Umoja wa Mataifa. Na msingi huu ni kauli hii ambayo inasema ya kwamba watu sinfani, yani watu ni aina mbili, imma akhun laka fi din wa imma nadhirun laka fil khalq, yani kwamba binadamu imma ni ndugu yako katika dini na imma ni mfano wako katika maumbile. Yani hakuna ubaguzi unatakikana mtu kumfanyia, watu wote wako sawa. Na hata ndio pia katika Uislamu nasema nini, ya kwamba inna akramakum indallahi atqakum, ya kwamba aliye bora kati yenu ni yule ambaye tu anamcha Mungu zaidi, anamuogopa Mwenyezi Mungu zaidi, anamtii Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa Mwenyezi Mungu anakuwa ndio bora upande huo. Ama kwa misingi mingine hakuna ubora ulioko, si wa rangi na wala si wa kidini, ati kwamba huyu ni dini yangu na huyu ni si dini yangu. Hii haifai kamwe. Katika utawala, uongozi, kitu ambacho tunatakikana ni watu wawe sawa wote, kuwekwa sawa. Na huu msingi pamoja na kuwa ni msingi muhimu, ikiwa ni katika nchi ya Kiislamu, pamoja na kuwa walio wengi labda wanakuwa ndio Waislamu, hata wale minorities wana haki zao na hawabaguliwi wala hawafai kufanyiwa ubaguzi. Yani Uislamu hausemi ya kwamba kwa vile mtu si Muislamu anatakikana kulazimishwa awe Muislamu. La. Na yale ambayo mnayaona kama makundi haya ya kijihadi yanayofanya kakina ISIS na wengineo, kuwalazimisha watu wengine na kuwaua ikiwa wewe huwe si Muislamu na kwa hivyo haustahiki kuishi. La, Uislamu hausemi kitu kama hicho. La ikraha fi dini, hakuna kulazimishana katika dini. Kad tabayyana rushdu min alghai, yani kwamba ukweli au haki imeongezeka, imejulikana, iko wazi. Kad tabayyana rushdu, yani kuongoka na njia iliyo haki iko baini, imeeleweka. Mina kad tabayyana rushdu min alghai, na upotovu unajulikana, uko wazi. Sasa kulazimisha hairuhusiwi katika dini kitu kama hicho. Kwa hivyo kitendo hichi cha Uislamu ati kwamba kulazimisha watu wengine ambaye si Muislamu alazimishwe kuwa Muislamu, hilo hamna, haliruhusiwi katika serikali, na wote wanakuwa na haki zao katika nchi ya Kiislamu ambapo Waislamu ndio wanatawala, na sio kama vile wengine pia wanafanya ubaguzi kama vile nchi kama Amerika, yani kwamba mtu mweusi hana haki. Utakuta wanaishi wengine katika maeneo yaliyobanika ya kimaskini kando, kuna haki zile wananyimwa. Kama ni kushikwa, unakuta yeye katika kushikwa na mtu mweupe tofauti, anapigwa, anadhulumiwa, hata anauliwa pia vile vile.
na haki kama hizo. Mtu mweusi miaka mingi amekuwa ni mwenye kunyimwa haki zake, mwenye kudhulumika. Hili ni jambo ambalo tunaona maelezo yako wazi, hayahitaji kufafanua zaidi. Tunaona pia Uislamu pia hausemi kama vile wengine wanavyofanya, kama nchi ya India vile inavyofanya Waislamu ambao ni wachache, yani wananyimwa haki zao na kuambiwa ya kwamba na kupigwa na kunyimwa uraia na kusema ya kwamba wanahitaji, wanalazimika kutoka katika nchi na hawana haki ya kuishi. Wale Wahindi ambao wenye dini yao ya Kihindi wanafanya nini? Hawataki Waislamu. Mwanamke ananyimwa nafasi kwa sababu amevaa hijabu, haruhusiwi kuingia baadhi ya sehemu. Muislamu kwa sababu tu ni Muislamu ananyimwa na anatakana kuondoka. Au kwa mfano sehemu kama vile nchi ya nini, mahali ambapo tunakuta katika Myanmar ambapo watu wa kabila la Rohingya ambao ni Waislamu wa sehemu hizo ya Rohingya walifanya nini? Waliuawa kwa wingi, wakiuliwa na nani? Na majeshi ya serikali, na kuwafukuza na kuwachomea nyumba zao, na wakawa hawanaambiwa kwamba hawastahiki kuishi kule na hawana haki ya kuishi. Basi walikimbilia katika nchi ya Bangladesh. Kwa nini? Kwenda kupata nini? Makazi ya makimbizi na kuweza kukaa huko na kuhifadhika kwa muda. Hili ni jambo ambalo Uislamu haukubali. Uislamu haukubali ubaguzi wa rangi, haukubali ubaguzi wa nini, wa kabila, haukubali ubaguzi wa kidini, wote katika nini? Kwa sababu inasema ima ni ndugu yako katika dini na ima ni mfano wako katika maumbile. Kwa hivyo Uislamu haukubaliani na hali hii ambayo tunaiona katika ulimwengu, na nchi ya Kiislamu inatakana watu wote wako sawa na wawe napata haki yao. Sasa huo ni msingi ambao uko katika maneno haya ya Imam Ali na mfumo wa Kiislamu, ya kwamba utawala unatakikana uwe kwa njia hii bila ubaguzi, na hakuna cha minority na majority ya kwamba hawa haki zao ni tofauti na hawa, la. Vile vile kipengee kingine ambacho tunakitaja ambacho kiko hapa ni masala nyingine muhimu kuhusiana na raia. Kule nyuma imesema wala takun sab'an dhariyan, usiwe ni sawa na mnyama muwindaji ambaye ni mkali, anatamani tu anasubiri tu vipi atawala atawawinda na kuwala mawindo yake. Na hapa inaelezea sasa nini nyingine, msingi mwingine tena muhimu sana, ikiendelea inasema ya kwamba raia waelewe, raia wanapokuwa wamefanya makosa usiwachukulie kwa ubaya. Wao ni binadamu na binadamu ni mwenye kukosea. Makosa yanatoka kwao mengi, na mtu ambaye yuko sawa ni mtu ambaye pia tu peke yake ni mitume ambao ni maasumu, hawakosei, lakini watu wa kawaida raia wanakosea. Anasema yafrutu minhumu zalal, yani makosa, mitelezo, wanateleza mara nyingi, kwa wingi sana wanakosea. Wataarudhu anhumul ilal, na wanapatwa na kasoro nyingi zinatoka kutoka kwao. Wayuta ala aidihim, yuta ala aidihim fil amdi wal khata, na mambo haya, kasoro hizi, makosa hizi haya yanapitia kwenye mikono yao, yanapitishwa kwenye mikono yao, fil amdi wal khata. Mara nyingine wanafanya kimakusudi inatokea, au wakati mwingine kimakosa. Lakini kitu ambacho unahitajika, iwe wamefanya makosa kwa makusudi au kwa kuteleza, inasema fa'tihim min afwika wa safhika, basi wapatie msamaha wako na kupuuza makosa yao. Kwa nini? Mfano yake ni nini? Wewe mithla alladhi tuhibbu, kama vile unavyopenda, watardha, na unaridhia, an yuitiaka Allah, yani vile Mwenyezi Mungu unapenda akupatie Mwenyezi Mungu na msamaha wake na Kanini makosa yako ayapuuze. Hii kauli hii ambayo Imam ametupatia ni msingi mwingine muhimu ya kwamba raia na wananchi usiwachukulie kwa makosa, yani makosa yao ni makosa ndio, lakini hawa sio maasum. Yani binadamu kama vile wazungu wanasema man is to err, yani binadamu ni mwenye kufanya errors, makosa hayakosi binadamu kikawaida, hakosi kupitia kuteleza na kufanya makosa. Sasa maadamu ni vile, na wewe pia huwa unafanya makosa, sasa utajifanya wewe uko sawa na wale pia wako hawako sawa. Wewe yako ukikosea, nani anakusamehe? Ni Mwenyezi Mungu. Unaomba Mwenyezi Mungu akusamehe, na wewe unajua kwamba siku zote unamkosea Mwenyezi Mungu na unatoa ahadi ya kwamba hutarudia tena, lakini unarudia tena, na bado Mwenyezi Mungu unataka akusamehe. Je, wewe hupendi Mwenyezi Mungu akusamehe? Unapenda. Kwa hivyo pia vile vile hawa waja wako, kama vile unapenda kusamehewa na Mwenyezi Mungu, wasamehe, usiwe mgumu, usiwe makosa wanapofanya, usiwe. Serikali inatakikana kutanguliza msamaha mbele au zaidi ya kuadhibu. Wenye kufanya makosa ni wachache, wenye kufanya makosa ya kukusudia na wakawa wanastahiki wasije, yani hawastahiki tena kusamehewa kwa sababu wanafanya mambo mabaya kabisa. Ndio, haifai kuacha watu uwasamehe wote, la, kuna watu hawastahiki kusamehewa kutokana na maovu anayofanya. Labda utamuona ukimsamehe leo, kesho anarudia, ukimsamehe kesho, kesho kutwa anarudia. Hawa ni tofauti, lakini hawa ambao wanateleza hawanafaa kusamehewa. Hili ni jambo ambalo ni muhimu. Imam Ali alayhi salam anamwamuru kwamba afanye nini? Awe na ni msamehevu zaidi kwa umma wake, kwa raia wake. Hili ni jambo, ni msingi ambao ni muhimu. Usitumie nini hasira. Tumesema kwanza usiwe sab'an dhariyan, yani taktanimu alfursa taakuluhum, yani usifanye usikue kama mnyama mkali ambaye anatafuta fursa ya kuwala na kuwavamia na kuwararua rarua. La, hilo kando kwanza. Pili ni kwamba wao tunaangalia sasa matendo yao. Wewe usiangalie unatafuta tu, unadadisi, unatafuta, unasubiri kasoro itatoka wapi. Makosa tu yakitokea tayari umeshika, hakuna kusamehe. La, haifai. Inatakikana uwe ni kama tulivyosema toka huko nyuma, uwe ni baba mwenye huruma, mzazi mwenye huruma, sio nini mnyama mkali. Kiongozi anatakana kuwa ni baba. Hii ni familia yako, kama vile ulio na nyumba, ulivyo na nyumba, ndani ya nyumba yako na watu wako, basi unatakikana na unawaangalia hawa pia. Hii ni nyumba kubwa, ni familia kubwa ambayo unatakikana kuwasamehe na kuangalia. Imam anaelezea ili kukupatia nini, kukuhamasisha katika jambo hili la kusamehe. Anakuambia wewe, kweni hupendi kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu wewe unafanya makosa, Mwenyezi Mungu anakukataza. Kuna pia hii hali tunaipata katika Qur'an. Kuna kisa kilichotokea na ikawa kuna kitendo kilichotokea, ikawa kuna tuhuma ya kwamba kuna kitendo cha kisichokuwa cha usafi baina ya wanaume na wanawake kilitokea, na ikawa kuna wengine wanatuhumiwa ya kwamba alitenda kitendo kibaya cha uzinifu. Na kisa hiki kinaitwa kisa cha ifk, yani watu walituhumiana na kusema ya kwamba fulani akafanya. Bila kuingia kwenye kisa hicho kwa undani kilikuwa vipi, kwa sababu ndio kuna tofauti baina ya wafasiri katika jambo hilo, lakini kuna aya hii inazungumza, yani baada ya kuwa kisa kile kilitokea na dhana zilitokea na watu wakawa wanalaumiana, kuna wale ambao walikuwa hali zao ni nzuri za kifedha, walikuja wakakata mahusiano na wale ambao ni maskini wahitaji, wakawa tena hawawapatii.
Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ile tuhuma imeonekana na wamefanya makosa. Mtu ndio inatufundisha hii aya, kama vile Imam Ali anasema, wewe kiongozi uwe msamehevu, yani usikate misaada kwa vile watu wamefanya hivi, basi unakata, basi imetoka huku, basi misaada haitafanyika, haitapatiwa. Sio hivyo kamwe, haifai. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba kuwaambia watu hawa, anasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah waliyafu waliyasfahu ala yuhibbuna ay yaghfira Allahu lahum wallahu ghafurur rahim. Hii inasema kwa Kiswahili inasema kwamba wala ya'tali ulul fadli, yani watu ambao wamepatiwa fadhila na asia, wana mali, wasiape, la ya'tali, wasiape kuapa ya kwamba mimi toka leo simpati fulani, simsaidii fulani, huyu kumbe mtu yu anafanya maovu kama haya, huyu mtu anafanya. Mwenyezi Mungu afanye hivi. Mwenyezi Mungu tunamwasi kila siku, lakini bado anatuteremshia mvua, bado anatupatia chakula, bado anatupatia uhai, na mtu anafanya kila siku. Yani kama Mwenyezi Mungu angekuwa anatuangalia mtu akifanya makosa basi ana kumaliza, basi hapo itakuwa hakuna mtu atabaki. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, mwenye kuhurumia. Unamwasi, unamwasi, unarudia, anakusamehe, unarudia, anakusamehe, lakini bado anakuacha. Sasa hapa kuapa, usiape, usiape, msiape watu ambao wenye fadhila, na wenye hali ya kifedha, wasia, wenye mali nyingi, an yu'tu ulul qurba, wasiape ya kwamba hawatawapatia, bali wawape nani? Ulul qurba, watu wao wa karibu, familia zao. Waseme fulani ndio ni familia yangu, lakini kwa sababu ametuhumiwa katika jambo hili au amefanya makosa katika jambo hili, simpi. La, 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 umpatie. Wal masakin, na maskini, wal muhajirin, na watu wenye kugura, kuhama kutoka mji fulani kuja mji fulani, kutoka nchi fulani kwenda nchi fulani, ati unawanyima kwa sababu ya kuwa kuna makosa iliyofanyika. Almuhajirina fi sabilillah, waliohama na kugura katika njia ya Mwenyezi Mungu. Waliyafu waliyasfahu, fanyeni kitu hiki ni muhimu sana, msamehe. Waliyasfahu, waliyafu waliyasfahu, wasamehe na wapuuze na kusahau kasoro zao, makosa yao. Alsafhu ni kusamehe au kusahau makosa yao. Ala yuhibbuna an yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu ana nini? Ana masihi nini? Anakutilia kutia hamasa ya kwamba jambo hilo ulifanya kwa sababu hata wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu anataka akusamehe. Hii na kuendelea inasema waliyasfahu waliyafu waliyasfahu waliyafu waliyasfahu ala yuhibbuna an yaghfira Allahu lahum lakum wallahu ghafurun rahim. Yani basi watu hawa waombe wawasamehe watu hao, nafanya nini? Wasahau wa nini? Wapuuze kasoro zao zile walizokuwa nazo. Je, kwani hawapendi Mwenyezi Mungu awasamehe? Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Sasa hii inatuonyesha ya kwamba tunahitaji kuwa ni watu wenye kufanya nini? Wenye kuwa na huruma na kuwaonea nini? Na kuwasamehe na bila kuwa na ukali. Yani kusamehe ni bora zaidi, na utaona ina faida sana kusamehe. Mwanzo tumeona ya kwamba kama vile unavyo Mwenyezi Mungu anatenda kufuatana na vile unavyotenda, unawahurumia waja wake, unawasamehe, naye Mwenyezi Mungu anakuhurumia na kusamehe. Na hii nyingine pia inatutilia mkazo, aya nyingine inasema ya kutuhamasisha, inasema hii, asamahani, si aya bali inaendelea hii nini kauli ya Imam Ali anasema fa innaka fawqahum, kwa sababu wewe uko juu yao, wewe ndio kiongozi wao, wa walil amri fawqaka, lakini ujue naye pia aliye juu yako ni yule ambaye anaitwa walil amri, kiongozi au khalifa ambaye yuko juu yako, yeye ambaye nini kutawalisha. Wallahu fawqa man walaka, na Mwenyezi Mungu ndio yuko juu ya huyu ambaye amekutawalisha. Waqad istakfaka, na Mwenyezi Mungu amekutosheleza amrahu, mambo yao, wabtalaka bihim, na huu amekufanyia mtihani kwao. Yani huu ni mtihani, Mwenyezi Mungu anakufanyia mtihani wewe. Kama vile unataka kiongozi mkubwa wako akusamehe, Na huyo kiongozi pia anatarajia Mwenyezi Mungu pia amsamehe. Basi hii sasa silsila ya kusameheana, usamehee watu hawa, kiongozi atakusamehe, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu. Kwa hivyo insha Allah, msingi muhimu pia katika utawala ni msingi wa kutanguliza msamaha na kuchelewesha adhabu, kupunguza adhabu na kuzidisha msamaha kwa wananchi